Muda, time. Nataka nikuambie kila mtu hapa duniani ana muda wake wa mafanikio, ana muda wake wa kufurahi. Kila mtu na kila jambo lina muda wake kwenye maisha ya mwanadamu, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1. Obama alimaliza muda wake wa upresident, yani alistaafu upresident akiwa na miaka 55. Lakini Trump alikuwa president kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 70. Kuna mtu mmoja alimaliza shule akiwa na miaka 20, akapata kazi nzuri, lakini baada ya miaka 4 akafariki na akaacha kila kitu. Na kuna mwingine alimaliza shule akiwa na miaka 22, akasubiri miaka 15 ndo akaja kupata kazi akawa vizuri. Kuna mtu mwingine aliteseka maisha yake yote, lakini alipotimiza miaka 50 ndo akaingia kwenye destiny yake, kwenye furaha yake, na hadi akawa mzee akafa akiwa na enjoy maisha. Nataka uelewe tu ya kwamba kila jambo kwenye maisha ya mtu lina muda wake. Hata mazingira yenyewe yanatufundisha. Ukiwa Afrika, kwa mfano ukiwa East Africa, kama ni saa 5 za mchana East Africa, yule mtu ambaye anapatikana China, ukimuuliza muda atakwambia wao uko jioni saa 11. Ukiuliza yule ambaye yuko Amerika atakwambia wao wako saa 11 alfajiri, asubuhi. Yaani wakati wengine wako mchana, wengine wako jioni, wale wengine wako usiku, wengine wako asubuhi. Hivyo hivyo katika hii dunia, mwingine anapata leo asubuhi na mwingine anapata jioni, mwingine anapata Monday, mwingine anapata Tuesday, mwingine anapata Januari, mwingine anapata Februari, mwingine anapata 23, mwingine anapata 25, mwingine anapata 28. Yaani kila mtu ana muda wake. Lakini kile ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba hautatoka hapa duniani kama na wewe haujaishi ahadi za Mungu katika maisha yako. Chochote ambacho Mungu alisema juu ya maisha yako, hautatoka, hautakufa kama haujakishika. Kwa hiyo relax, usijistress, usijisumbue, endelea tu kupambana, endelea kuangalia mbingu, sababu mbingu ndio itatimiza, itakupatia kile ambacho kitakupatia furaha. Mtu mmoja anaitwa Ibrahimu kwenye Biblia, akiwa na miaka 75 Mungu akamuita, akamuahidi. Ilibidi tena asubiri miaka 25 akiwa na miaka 100 ndo akapata mtoto wa ahadi na akawa baba wa mataifa akiwa na miaka 100. Yaani angekufa akiwa na miaka 20, lakini sababu kile ambacho Mungu aliamua kwa ajili yake kilikuwa hakijatimia, hakuweza kufa. Na wewe hautatoka hapa duniani bila kufanya mambo makubwa. Usinungunike unapoona wengine wanafanikiwa. Usiseme kwamba Mungu ana upendeleo. Hapana. Yaani gisi unashuhudia baraka za wengine, vile vile wengine watashuhudia ya kwako. Gisi unavyoshuhudia ndoa ya mwingine, vile vile na wewe ya kwako itashuhudiwa. Usiangalie muda, usiangalie umri wako, usiangalie kalenda, usiangalie hali ya hewa. Wewe angalia Mungu aliyeahidi, yule ndiye atatimiza kwa muda wake. Utaona na wewe furaha yako. Mungu akubariki sana.